Na kando na hayo, mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ameondolea mbali uwezekano wa kuongeza wanachama wa kamati ya bunge ya mashauriano kati ya serikali na upinzani.
Mbunge huyo amesema kamati hiyo itaendelea na mashauriano licha ya vitisho kutoka kwa kundi moja la chama cha Jubilee linalotaka kujumuishwa.
Kundi hilo linaloongozwa na Kanini Kega limetishia kwenda mahakamani iwapo halitajumuishwa kwenye kamati hiyo.
The question of constitution of the respective teams is not for this team to discuss. That is for the parliamentary group and the respective coalitions. But in any event, we took the position that Jubilee, still being part of Azimio, any issue they have to raise, they would have to raise within the Azimio coalition, not to this bipartisan team. And that in any event, if the choice is made that they would go to court as threatened, then we will deal with that matter when it comes.
Cost of living. 2, audit of the 2022 presidential elections results. 3, restructuring and reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and
legal framework to give effect to Article 37 of the Constitution of Kenya so as to regulate the conduct and assignment of responsibilities to different parties, including organizers of demonstrations.